أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. صدق الله العلي العظيم. Wapenzi watukufu wa Islam, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Moja ya maudhui muhimu ambayo Qur'an na hadithi za Ahlul Bait alayhimus salam zimeyapa umuhimu ni mafhumu ya malezi, at-tarbiya al-islamia, malezi ya Kiislamu kwa vijana wetu wa kiume na vijana wa kike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa mwongozo akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ewe Muhammad, waambie waumini wa kiume yaghudhu min absarihim, wafumbe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao. Kwa kufanya hayo mawili huwa ni utakaso kwao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye habari kwa wanayoyafanya. Maelekezo haya haya waliopewa wanaume, wanawake pia wameambiwa hivyo hivyo katika aya inayofuata ya surati Nur aya 31, akawaambia wa qul lilmu'minat, ya Muhammad, waambie waumini wanawake, yaghdhudna min absarihinna, wayafumbe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wazihifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahar, na wasiyaonyeshe mapambo yao zaidi ya yale ambayo yanaonekana kwa kawaida. Waliyadhribna bikhumrihinna, na waziangushe shungi zao, hijabu zao, na pia wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, na wasiyaonyeshe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Maelekezo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatufunza utakaso wa nafsi, utakaso wa kijana wa kiume ambayo atabeba sifa iliyoita katika Uislamu sifa ya ifa. Ifa ni sifa ambayo anajipamba nayo mtu ya kujizuia na matamanio yasiyokuwa ya halali. Neno hili la ifa kwa Kiarabu limekuja al-ifa kwa maana ya matamanio yoyote na kujizuia kwa aina yoyote, kujizuia kwa maneno maovu na vitendo viovu.
Lakini katika mustalah wa hadithi likija neno al-iffa lina maana ya kujizuia na matamanio ya wanawake au ya wanaume yasiyokuwa ya halali. Al-Imamu Ali salamullahi alayhi yaqul afdalul ibada al-ifaf, ibada bora kabisa ni mtu kujizuia na matamanio. Mwanamke akajizuia na matamanio na mwanamume akajizuia na matamanio. Katika wasia aliyompa Al-Imamu Ali alayhi salam, akimpa mmoja ya wapenzi wake na wafuasi wake Muhammad ibn Abi Bakari, wakati anampa uongozi wa Misri, akamuhusia vitu vitatu. Akamwambia, ya Muhammad ibn Abi Bakar, i'lam anna afdala al-ibad al-iffa. Cha kwanza, ibada bora kabisa ni mtu kujizuia na matamanio. Cha pili, alwara'u fi dinillah, ni kumtii Mwenyezi Mungu katika dini yake. Dini kwa maana pana ambaye tulieleza wiki iliyopita. Dini haina maana ya mtu kujihusisha na masuala ya msikitini na kusoma Qur'ani na dua. Haya ndiyo tunaita mambo ya dini. La, dini ni mfumo wa maisha ya binadamu yote, kuanzia anapoamka na akamsalimia mkewe au mumewe na akawatayarisha watoto wake kwenda shule, akawafundisha maneno mazuri, yale yote yanaingia katika dini. Kwa hiyo Alimamu Ali alayhi salam anamwambia Muhammad ibn Abi Bakar kwamba kitu cha kwanza wewe ni kuacha matamanio. Ukienda huko Misri, kitu cha kwanza uweze kufaulu katika kuilea jamii ni kuilea katika kuacha matamanio na kumtendea haki Mwenyezi Mungu kwa kumtii. Kitu cha pili, alwaru fi dinillah. Cha tatu, wal amalu bi ta'atihi, ni kuhakikisha kwamba umeyafanyia kazi yote maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia umekatazika na makatazo yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa hizi tatu ndizo ambazo sisi waumini wa Kiislamu tunatakiwa tuwalee vijana wetu wa kiume, tunatakiwa tuwalee vijana wetu wa kike, hasa vijana wa kike. Kwa nini? Kwa sababu kijana wa kike kwa kawaida anapopotea njia, basi na kijana wa kiume atapotea. Kwa nini? Kwa sababu wasichana ndio akina mama, ndio walezi, ndio mlezi wa mtoto nyumbani. Na hata katika masuala ya kawaida, mimi sijaona mfanyakazi wa ndani mvulana. Yaani mimi nimeenda kutafuta mfanyakazi wa ndani wa kunisaidia ndani, nikatafuta mvulana. Kwa hiyo kama ambavyo mke wako ni mlezi, hata yule msichana wa kazi pia bado unampa kazi ya ulezi. Ni kazi nzito ambayo sisi wanaume wote tunatakiwa tuelekeze nguvu zetu katika kumlea msichana. Al-Imamu Ali alayhi salam alikuwa akimwelezea ni nani mujahid fi sabilillah. Akaambia, mal mujahid fi sabilillah, anayepigana jihadi ya Mwenyezi Mungu ni yupi? Akasema jihadi hii na ndiyo jihadi yenye malipo makubwa kuliko jihadi ile ambayo unaijua wewe ya panga na bunduki. Jihadi hii akamwambia ni yule ambaye anao uwezo wa kufanya maasi lakini akajizuia. Yaani binadamu anao uwezo, anao pesa, anayo gari, anayo nyumba, anazo vishawishi vyote vya kufanya maasi, lakini pale akamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndiyo mujahid fi sabilillah. Lakini ni wangapi katika sisi ambao wana uwezo huo na wakajizuia kwa sababu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu? Al-Imamu Ali alayhi salam yaqul, kada al-afif an yakuna malikan min al-malaika, imekurubia yule ambaye mtu anajizuia na matamanio, anamkurubia kurubia malaika.
Yani ule utukufu wa malaika, na wewe ukijizuia na matamanio haya unamkurubia utukufu, unaukurubia utukufu wa malaika. Kwa kweli ni jambo ambalo limeenea katika jamii zetu na katika tawala zetu. Ni kitu cha kawaida vijana wa kike na wa kiume kutokujali kwa anayoyafanya, kutokujali kwa kipato kikubwa anachokitumia kwa ajili ya matamanio, kutokujali hasara kubwa anayoipata ya kimwili kabla ya kifedha, hasara ya kimwili ya kisaikolojia kabla ya kipesa, kwa mtu kuwa na matamanio yasiyokuwa ya halali. Lakini nini chanzo cha jamii zetu kuharibika? Moja ya vyanzo vikubwa mimi nasema ni kutokuwa na malezi nyumbani. Yaani baba kama mzazi, kama rais wa nyumba, haamki asubuhi akawaambia watoto wake muwe na tabia nzuri. Akawaambia watoto wangu, kaeni hivi, mnajua nyinyi tabia nzuri ni ipi? Tabia nzuri ni mtu kuwa mkweli. Tabia nzuri ni mtu kuwa na choyo. Tabia nzuri ni kuwa na mapenzi na wenzake. Baba nyumbani huwa hana kawaida hiyo. Mama pia nyumbani hana muda huo. Asubuhi wakiamka ni haraka haraka, watoto wanatakiwa kwenda shule, pengine hata kuswali wasiswali, kwa sababu shule ni muhimu kuliko. Lakini bila aks, ukiuliza mataifa yaliyoendelea kama Japani, mtoto mdogo miaka 4 ya shule huwa inakuwa ni miaka ya malezi. Hafundishi kitu chochote zaidi ya malezi. Kijana anakuwa akiwa na miaka 8, 9, 10 mpaka 15, hajui nini maana ya uongo, kwa sababu hajafundishwa uongo, wala hajui uongo ni nini. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha vijana wetu kuharibika ni ile sera ya wazazi kutokaa na watoto wao na kuwafundisha tabia nzuri nyumbani. Kwanza. Pili ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari, TV, magazeti, redio vinachangia kwa asilimia kubwa kuwaharibu vijana. Sinema zinazoonyeshwa katika ma TV yetu ni sinema ambazo hazina akhlaq, hazina tabia nzuri, na maalasaf ni sinema ambazo zinaonyeshwa kwa lugha ambayo tunaifahamu mkubwa na mdogo. Sinema ya mwanamke kwamba saa zote yuko uchi ni halali. Msichana mdogo anapoona sinema zile analeleka kwamba ile si tabia mbaya. Kwa hiyo kesho kesho kutwa akitoka barabarani akiwa hana hijab hahisi kwamba amefanya dhambi. Kwa hiyo moja, kitu cha pili ambacho kinachangia kuvunja maadili ya vijana wetu ni ma TV na maredio pamoja na magazeti. Lakini ni mwanamke mwenyewe amekubali kufanywa na matangazo ya ma TV kuwa ni silaha, ni biashara. Biashara ya mtu ili iwe nzuri, ionekane kwamba inatangazwa kwenye TV na mwanamke. Tena sio mwanamke mwenye hijab, kwa sababu haitapendeza. Itatangazwa na mwanamke ambaye amevaa ovyo ovyo. Yale yote ni nini? Wanajua ni nini wanatengeneza. Matangazo ya uharibifu yanayoiharibu jamii kwa mwanamke. La pili, dunia imeufanya mwili wa binadamu hivyo kwamba ni mwili wa starehe, ni mwili wa matamanio, ni mwili wa kufaidika. Sisi wanaume tunafaidika kwa ladha, na tunafaidika kwa biashara zetu. Yaani sabuni inayotengenezwa haiwi nzuri mpaka aiogee mwanamke, tena umuone akioga kule bafuni. Hata kile chombo cha kunyolea ndevu, mwanamke huwa hana ndevu, wananyoa ni wanaume, lakini ili ithibitishwe kwamba hichi sasa ni chombo kizuri, lazima mwanamke aje aguse kidevu kwamba sasa kidevu kimetakata. Mwanamke yule amevaaje? Allahu aalam. Kwa hiyo tumeufanya mwili wa mwanamke kuwa ni bidhaa na ni sehemu ya matamanio. Jambo la tatu ni vijana wa kiume na vijana wa kike kuchelewa kuoa na kuolewa kwa vigezo vingi. Siku hizi wanaume wako wapi? Hakuna wanaume bwana. Kwa hiyo mimi atakayekuja kunioa mpaka nimpime vizuri. Haya, unampimaje? Kwa vigezo vya kwamba maisha ni magumu. Wakati tunachelewa kuoa kwa kigezo cha maisha ni magumu, je, tumemtengeneza huyu kijana toka akiwa mdogo aache kutamani, au tumemtengeneza vipi? Wakati tunamwambia asioe kwanza mpaka apate kazi, lakini hatumwambii kwamba asiwaangalie wasichana. Hatujamwambia hilo. Tunamwambia asioe, lakini njaa ya kutokuoa ni kama njaa ya chakula. Ile njaa wewe unaitengenezea nini? Unaitengenezea mazingira gani? Kwa hiyo vijana tuoe, wazee tuwahamasishe vijana waoe na waolewe, wasisubiri hizo wanazoziita kazi, kazi ambazo kwa mtizamo wa kidini ni kazi ya kuajiriwa, ni kazi ya utumwa. Wewe unapoajiriwa kwenye kiwanda, kwenye kampuni, kwenye serikali, popote pale, kipindi kile ambacho umeajiriwa, masaa yale ambayo umeajiriwa, inatakiwa pato lote unalolipata ni la yule mwajiri wako. Kinyume cha hivyo, kwenye muda ambao umeajiriwa bila ya idhini ya mwajiri wako, ukapata pato la kwako binafsi, pato lile linakuwa ni la haramu. Kwa hiyo kipindi kile cha masaa 8, masaa 10, wewe unakuwa ni mtumwa wangu, yani mimi ndio natakiwa nikutume. Tunaelewa utumwa lazima uwekwe nyororo tu kichwa. Huo ni utumwa wa kizamani, huu ni utumwa mambo leo. Utumwa wa kizamani ilikuwa mzungu anakuja na bunduki, anatufunga minyororo shingoni na miguuni, tunakwenda tunaswagwa kama ng'ombe. La, utumwa ule haupo. Utumwa ulioko sasa si wa kizungu tena, ni mimi Mtanzania mwenzako, nitakupa ijara, lakini huna ruhusa ya wewe kupata chumo lako kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, kwa madai ya kwamba nitakulipa mshahara mwisho wa mwezi. Lakini ukumbuke mshahara wowote nitakaokulipa uwe ni wa milioni 20 au milioni 100, ujue kwamba wewe umeniingizia shilingi ngapi. Ukilifahamu hilo, basi utakuwa na uhuru wa wewe kujiajiri mwenyewe. La mwisho ni watu kutokuwa wacha Mungu, kuto kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokuwa na utii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutojali maasi, kutojali linaloandikwa, kutojali analolifanya na linalosemwa. Wanayosema waseme, lakini mimi nina kazi zangu. Wanayosema waseme, lakini mimi ninafanya ninaloliona. Kwa hiyo vijana, jamii imekuwa si jamii cha Mungu, imekuwa si jamii ambayo inamuweka Mwenyezi Mungu mbele. Jamii inayomuweka Mwenyezi Mungu mbele, tumeiona jamii inayoendelea. Lakini jamii ambayo imemweka Mungu nyuma, tumeona pia jamii ilipofika. Jamii isiyokuwa na masikizano, jamii iliyojaa maasi, jamii iliyojaa matatizo ya kimaisha. Jamii hii ni kwa sababu jamii haijamtanguliza mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika malezi ya Qur'an yanakwenda sambamba malezi ya watoto wa kiume na ya watoto wa kike sawa sawa, pamoja na kwamba hadithi zinaonyesha kwamba mwanamke ndiyo alelewe zaidi katika kumcha Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiyo mlezi mkuu. Al-Imamu Sadiq alayhi salam akimzungumzia mjukuu wake Fatima al-Masuma alayha salam, utukufu wa mwanamke huyu ni kwa sababu alikuwa na ifa, alikuwa na uchamungu, alikuwa na kutokuwa na matamanio yasiyokuwa ya halali, mpaka akapata karama ila aliyopata karama. Al-Imamu Sadiq alayhi salam akiwaambia masahaba zake kwamba kule Qum atakuja kuzikwa mwanamke binti akiitwa Fatima al-Masuma, mtoto wa Imamu Ridha, ala faman zaraha zarani, yoyote atakayemzuru mwanamke yule atakuwa amenizuru mimi. Ni sifa ambayo mwanamke mwingine hajapata kipindi kile. Ni kwa sababu mwanamke huyu alikuwa hakuyaangalia matamanio ya dunia, hakuangalia matamanio isipokuwa matamanio yale ambayo ni halali kwake. Lakini pia katika hadithi nyingi zilizopokewa na Bwana Mtume, zilizokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika watu ambao watakaoingia peponi bila ya hesabu siku ya Kiyama, kutakuwa na hesabu. Hesabu kwa maana maisha ulioishi hapa duniani yatahesabiwa. Uliishi vipi na watu, makosa yale ambayo ulikuwa ukiyafanya, uliswali, swala zako zilikubaliwa, amali zako zote siku ya Kiyama utakuwa ni mwenye kuziona. Yani zile nzuri utaziona zikiwa ni mujassadan, ni kitu ambacho ni umbile ambalo unaliona live, na amali zako zile mbovu pia ni umbile ambalo utaliona. Hiyo ndiyo inaitwa hesabu. Utakapoambiwa siku hiyo huna haja ya wewe kutuuliza, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma hasiba, kitabu chako ndiyo hichi, ulioyafanya yako ndiyo haya, angalia mwenyewe. Alafu kuna milango miwili, kuna mlango wa peponi na kuna mlango wa motoni. Ukishamaliza kuhesabu, tafuta mlango wako mwenyewe. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma hasiba. Lakini hadithi nzuri moja, watakaoingia bila ya kupita kwenye hesabu hiyo ni kijana aliyekuwa na ifa, ni kijana asiyekuwa na matamanio ya haramu, kijana aliyeitwa na msichana mzuri mwenye kupendeza katika kufanya mahusiano yasiyokuwa ya kisheria. Kijana huyo akakatazika kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana huyo ataingia peponi bila ya hesabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبا القاسم محمد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli wa sallim ala amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Wa salli wa sallim ala Fatimati az-Zahra bid'at rasul salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Wa salli wa sallim ala Khadijati al-Kubra umm al-mu'minin wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Wa salli wa sallim ala sibta'i ar-rahma wa imamai al-huda al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli wa sallim ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin wa Muhammad ibn Ali al-Baqir wa Ja'far ibn Muhammad al-Sadiq wa Musa ibn Ja'far al-Kadhim wa Ali ibn Musa ar-Ridha wa Muhammad ibn Ali al-Jawad wa Muhammad ibn Ali al-Jawad wa Ali ibn Muhammad al-Hadi wal Hasan al-Askari wal Muhammad ibn al-Hasan al-Askari salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma ansur al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma qawi al-Islam wal muslimin. Allahumma qawi al-Islam wal muslimin. Allahumma qawi al-Islam wal muslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وأقيموا الصلاة.